CCM oye! Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa viongozi na wajumbe wa NEC wenzangu, nimepewa nafasi hii kutoa shukrani kwa hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti. Imenipa taabu kidogo, nimetembea hapo na huku najiuliza, tunasema nini? Na mwenyekiti, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kukupa nafasi hii kipindi kama hiki. Nimekusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, nikasema Mungu ni mwema, anaipenda Tanzania. Lakini pili, nitaka nikushukuru wewe binafsi, lakini nishukuru sana wale wote ambao wanakusaidia katika kuongoza chama hiki. Wengi ni mashahidi, tumekuwemo miaka mingi, tumefanya kazi hizi, lakini mimi napata matumaini makubwa sana kwamba miaka hii 10 uliopewa itatupeleka pazuri sana. Ni kwa kuwa tu katiba zenyewe kidogo ziko tight, lakini kama si kwa sababu hiyo, walai ningesema mzee, piga mingine tena, ongeza kama mitano tu. Sasa najua hata mkijaribu kumconvince atawakatalia tu, lakini nataka niseme kwa namna ninavyoguswa na kazi kubwa unayoifanya. Ni matumaini yetu kwamba katika kipindi hiki, hata kama utatugomea kabisa kuongeza kidogo, lakini utahakikisha basi umetupa kiongozi mwingine mzuri kwa kusaidiana na NEC atakayeweza kusukuma mawazo haya na maamuzi haya magumu ambayo umeyafanya. Na mwisho niwaombe sana wajumbe wa NEC wenzangu, hebu tuunge mkono juhudi hizi. Nchi hii tuna uwezo mkubwa. Kama wote tutakwenda kwa lugha ya Mheshimiwa Mwenyekiti na tukatenda kama anavyotaka tutende, nchi hii lazima tutaruka ndani ya kipindi kifupi sana. Umenigusa sana. Connectivity kwa taifa lolote lile ndio swala kubwa kabisa. Sasa umegusa barabara, umegusa ndege, mabandari, na ukaniambia ukasema nataka barabara za lami mpaka kwenye mitaa na vijiji na vitongoji. Nikasema Mungu ni mwema, iko siku tutafika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Tunaomba tukutakie afya njema wewe pamoja na wasaidizi wako, na sisi wajumbe wa halmashauri kuu huku, naamini wote hapa ni kama wewe, na ukitukuta wengine hatufanani na wewe, mzee, kwa kutumia lugha yako hatusemi wafukuze, lakini watumbue tu, tutoke tukakae pembeni. Asante sana, nashukuru sana kwa kunipa heshima hii.
Kwa sababu tuna tatizo la muda, nimemwomba mwenyekiti aniruhusu niwaombe wale ambao ni wenyeji wetu, kamati ya siasa ya mkoa, kamati wenye viti wetu wa wilaya, kamati ya siasa ya kata na tawi na balozi wetu, waje wapige picha hapa meza kuu kwa sababu ya kumbukumbu ya kihistoria ya kuwa wenyeji wa mkutano huu.
Viongozi, taarifa ndogo kwa wale ambao wanapenda kurekebisha vilemba pamoja na tai kwa waliovaa au hizi vitambulisho, unaweza kutoka katika mlango huo mkubwa hapo mbele kidogo unakata kushoto, au mnaweza kutumia mlango huu unakata kulia. Karibuni sana.